Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo i pamoja nawe na pendo kubwa litokalo kwa Baba Mungu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na tumainia kwamba kabisa usalama tena mzima wa afya tena mwenye nguvu, na Kristo anakulinda. Amena sana. Kwa siku ya leo nimekuja na neno lisemalo kwamba neno la Mungu alifungwi. Neno la Mungu alifungwi. Waweza kufunga vitu vyote, lakini neno la Mungu alifungwi. Rahisi sana kufunga vitu vingine, lakini neno la Mungu kamwe alifungwi, na neno la Mungu kamwe aliwezi kufungwa, na kamwe neno la Mungu alitofungwaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu alifungwi, na mtu yeyote ambaye anayejaribu kulifunga neno la Mungu hawezi kufunga neno la Mungu. Utawezaje kulifunga neno la Mungu? Kwa maana anayefanya mwanadamu analijua neno la Mungu ni Mungu peke yake. Ambaye anafanya wanadamu wanamjua Mungu ni Mungu peke yake. Ambaye anafanya wanadamu wanazijua njia za kweli za Mungu ni Mungu peke yake. Kama mwanadamu anashinda vita na nguvu zote za giza, anashinda tamaa zote za kidunia, ni mapenzi ya Mungu. Kama leo watu wanaokoka wanazijua njia za Mungu, ni kwa sababu Mungu anapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu alifungwi, na kamwe neno la Mungu aliwezi kufungwa, na kamwe neno la Mungu alitafungwaga. Hakuna mtu yeyote ambaye atakayefungaga neno la Mungu. Hata kama Ibilisi anaweza kaijinua kiasi gani juu ya watu wa Mungu kuwapiga vita, juu ya wana wa Mungu kuwapiga vita, kamwe neno la Mungu haliwezi kufungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nitakwenda kumshukuru Kristo na kumuita katika mahubiri haya, ili ikiwezekana kwa neema yake na huruma zake apate kusema na nyie watu wa Mungu. Na kushukuru Bwana mweza wa yote. Asante Baba, pokea sifa na utukufu, mamlaka na heshima. Ninakusifu na kukuhimidi milele. Sifa nazo zote ni zako, nazo zikurudie wewe. Bwana, tazama siku ya leo nimesimama tena madhabahuni kuhubiri neno hili lako. O Bwana, naomba unifanyie wepesi, fanya kinywa changu Bwana kuwa kiepesi kuyanena maneno yako, niongee kadiri ya vile upendavyo. Naomba nguvu na Roho yako Mtakatifu ipate kufanya kazi ndani yangu. Yote ninaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Neno la Mungu alifungwi, ndugu yangu, neno la Mungu alifungwi. Hakuna binadamu yeyote ambaye aliwahi kusema mbele za Mungu akasema ya kwamba, ama aliwahi kusema mbele za watumishi wa Mungu akafunga neno la Mungu. Kwa sababu alipoonya mwanadamu ya kwamba, ewe mwanadamu, sitaki hubiri neno hili mbele za watu wengine, mbele za wanadamu wenzako. Alafu huyo mwanadamu alipofungwa akuhubiri tena neno lile. Hakuna mtu huyo, bali ni Mungu peke yake ndiye anayetaka kadiri ya vile apendavyo. Neno la Mungu alifungwi, kwa sababu utakapofunga mtumishi wa Mungu, jua kwamba neno lile ambalo umelifunga kwa mtumishi wa Mungu, haujafunga neno, bali umemfunga mtumishi wa Mungu, haujamfunga Mungu. Mungu hafungwi, mwanadamu mwenzangu. Mungu hafungwi. Mungu hafungwi. Wewe utamfunga mtumishi wa Mungu, lakini hautamfunga Mungu. Utawezaje kumfunga Mungu? Utawezaje kulifunga neno la Mungu? Je, aliyewaamuru hao watumishi wahubiri neno ni nani? Ni Mungu peke yake ambaye aliyeweka maneno yake kinywani mwa watumishi ili kwamba wakahubiri neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu alifungwi kamwe, na neno la Mungu aliwezi kufungwa, kwa sababu uko rahisi sana kumfunga mtumishi wa Mungu. Uko rahisi hata kuwafunga watumishi wa Mungu mabilioni na mabilioni, lakini neno la Mungu aliwezi kufungwa. Na katika watumishi wa Mungu ambao unaweza kuwafunga, lazima kuna mtumishi mmoja ataacha neno juu ya watumishi wengine au juu ya watu ambao hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu kamwe aliwezi kufungwa, kama jinsi ambavyo wanadamu wanavyofunga wanadamu wenzao. Unakuta kuna habari ambayo imevuja, alafu wanasema kwamba sitaki tena muongee katika hiyo habari, na kweli habari hiyo haitosemwa tena, itanyamazwa kabisa. Lakini neno la Mungu alifungwi. Nitakwenda kusoma katika kitabu cha Katika kitabu cha Timotheo sura ya 4 na mstari wake wa 16 hadi 18. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Wakisema tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakao Yerusalemu ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao, wala hatuwezi kuikana. Lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awe yeyote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakawajibu wale Mafarisayo ya kwamba, je, ni vema kuwasikiliza nyinyi kuliko kumsikiliza Mungu? Na kuswali na wewe uliye hapo, ni vyema kumsikiliza mtu mwenzako ambaye uliye naye karibu kuliko kumsikiliza Mungu? Jibu ni hapana. Hauwezi kumsikiliza mtu ambaye uliye naye kuliko kumsikiliza Mungu. Lazima umtii Mungu, ndipo wengine watafuata baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu walikuwa kipindi Petro na Yohana walipofanyaga miujiza, walipofanya ule muujiza kipindi kwa yule kilema ambaye alikuwa akikaa katika mlango yule wa mzuri, wakafanya ishara lile, mtu yule kilema akapona kwa jina la Yesu Kristo. Ndipo Mafarisayo wakaona hapana, yule mtu alipokwenda na rukaruka, watu wote wakashangaa. Waliposhangaa wakasema, huyu mtu si ndio yule ambaye alikuwa akikaa kwenye mlango, iweje amepona? Wakajua kwamba ni hao watu ndio wamewaponya. Basi wakaona ya kwamba wao wanahubiria watu, wakawashika wakaweka gerezani. Wakawaweka gerezani kwa sababu wanahubiri kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakawaweka gerezani kwa sababu wanahubiri injili ya Yesu Kristo. Wakasema kwamba, wakawaambia kwamba siku nyingine msiseme tena kwa juu ya jina hili, msiseme tena kwa sababu, msiseme, msihubiri, msitaje tena jina hili, msitaje tena jina hili. Neno la Mungu alifungwi. Walitaka kumaanisha kwamba injili ambayo wanahubiri kwa sababu ya Yesu Kristo, ya kwamba watu wa ukaribia ufalme wa mbinguni, watu watubu dhambi, watu waache maovu, wamkaribia Yesu Kristo apate kuwatakasa, apate kuwasafisha. Lakini wao waliona ni kwazo, wakasema hapana, tuwatisha hawa watu wasihubiri tena kwa jina la Yesu Kristo, wasihubiri tena kwa jina la Yesu. Lakini kipindi walipoendelea hivyo, neno la Mungu alifungwi, waliokoka watu wengi, watu 500,000 na zaidi wakapokea wokovu. Watu wakapokea wokovu, lakini wao walizidi kutishwa, walizidi kupigwa, walizidi kuteswa, lakini neno la Mungu alikufungwa. Neno la Mungu alikufungwa. Neno la Mungu lilibaki ndani ya wale watu waliokoka, wale watu 5,000 na waliokoka, na walibaki na neno la Mungu, waliendeleza huduma. Sasa utaniambiaje utaweza kufunga neno la Mungu siku gani? Wewe unayetishia watumishi wa Mungu ya kwamba sitaki uhubiri, sitaki utangaze injili, sitaki utabiri, wewe utawezaje kumfunga Mungu? Utawezaje kumzuia Mungu? Una mamlaka gani ya kumzuia Mungu? Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma 19 jinsi Petro na Yohana walivyowajibu wale watu waliowashika. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza nyinyi kuliko Mungu. Hukumuni nyinyi wenyewe, jiulizeni nyinyi wenyewe. Ni vema siku zote kumsikiliza Mungu kuliko kumsikiliza mwanadamu mwingine. Kama kuna mtu anayekuambia kwamba usihubiri neno, usimsikilize. Mungu amekwambia kwamba hubiri neno. Hata kama uko sokoni, hubiri neno. Hata kama uko garini, hubiri neno. Hata kama uko kwenye kundi za watu, hubiri neno.
Neno limekujia, hubiri neno. Usisikie maneno ya watu, wala usisikie vitisho vyao ya kwamba tutakufanya hivi, ya kwamba sawa, kubali vyote. Si Kristo naye aliteswa? Kristo naye aliteswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitishwe na maneno yao. Usitishwe na maneno yao. Hubiri neno kadiri na vile Kristo anavyotaka kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu alifungwi, ndugu yangu mpendwa mwenzangu. Neno la Mungu alifungwi. Neno la Mungu alifungwi. Hauwezi kulifunga neno la Mungu, na hakuna binadamu yoyote ambaye atakayeweza kufungaga neno la Mungu. Hakuna mtu yeyote ambaye hata yule mwovu hawezi kulifunga neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu aliwezi kufungwa na mtu yeyote. Nitasoma katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wake wa 9. Timotheo wa pili sura yake ya 2 na mstari wake wa 9. Samani. Timotheo wa pili na mstari wake wa 2 hadi 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Samani, katika Timotheo wa pili sura ya 2 na mstari wake wa 9, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Maana naliandika kwa sababu hii pia, ili nipate bayana kwenu kwamba mmekuwa wenye kutii katika mambo yote. Basi uwe mtu ambaye unayetii kila ambacho Mungu anachokuambia. Usiwe mtu ambaye usiyetii neno la Mungu. Lazima neno la Mungu ulitii pale ambapo unapolisikia neno la Mungu. Lazima uwe mtu unayetii neno la Mungu pale ambapo unapoambiliwa. Usiwe kama watu wengine. Unapotishwa ya kwamba usihubiri neno, unaacha kuhubiri neno. Unapoambiwa kwamba usitende hiki, wewe unaacha. Tenda mapenzi ya Mungu. Timiliza huduma yako. Timiliza huduma yako, mpendwa mwenzangu. Timiliza huduma yako. Hubiri neno la Mungu. Hubiri neno la Mungu. Wala kusiwepo kitu chochote cha kukubadilisha. Wala kisiwepo kitu chochote cha kukubadilisha. Wasikutishe watu wengine ya kwamba hauwezi ukahubiri neno. Wao ni wanani wakukataze wewe kwamba usihubiri neno? Bwana Yesu asifiwe sana. Hubiri neno la Kristo kadiri na vile Kristo apendavyo. Nitasoma katika kitabu cha Matendo sura ya 4 na mstari wake wa 1 hadi 4. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Hata walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na akida wa hekaluni na Masadukayo wakawatokea, wakafadhaika sana kwa sababu wanawafundisha watu. Wakafadhaika sana kwa sababu wanawafundisha watu. Kwa sababu wanafunzi wa Yesu walikuwa wakifundisha watu neno la Mungu, na ndio maana walifadhaika sana Masadukayo. Walifadhaika sana kwa sababu walikuwa wameshawaonya kwamba wasihubiri tena katika jina la Yesu Kristo, lakini wao hawakuacha kuhubiri neno kwa sababu ya wao. Si waliwaambia hukumuni ninyi kwa nyinyi, ni vema kuwasikiliza nyinyi kuliko Mungu. Hawakuacha kuhubiri neno la Mungu kwa sababu ya wao, ya vitisho vyao. Na wewe usitishwe, mpendwa mwenzangu, usitishwe na jambo lolote. Hubiri neno la Kristo. Hubiri neno la Kristo. Piga kazi ya Mungu. Wakifadhaika sana, wakifadhaika sana walipoona Petro na Yohana wanahubiri neno.
Masadukayo wakafadhaika sana. Wakafadhaika sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakafadhaika sana kwa sababu wanawafundisha watu na kuwahubiria katika Yesu ufufuo wa wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakafadhaika sana kwa sababu watu wanafundishwa kwa jina la Yesu. Watu wanahubiriwa kwa jina la Yesu. Pokeeni ufalme wa mbinguni, mkaribieni Yesu Kristo, kwa maana yeye ndiye kila kitu, ili mupate uzima wa milele. Ziacheni njia zenu za uovu, mje leo mkaamini, muaminini Yesu Kristo ili mpate wokovu. Watu wakiwahubiria hivyo, wao wakafadhaika sana, wakahuzunika sana, wakaona si vema, wakaona si vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaona si vibaya kwa habari ambazo wanazowahubiria. Hawa watu wanawezaje tena kuanza kuwahubiria watu kama nao kwa habari ya Yesu Kristo? Mbona tumewaonya watu hao kusikia? Wewe unayeonyewa na mtu mwingine eti kwamba usihubiri neno kwa jina la Yesu Kristo, usiache kuhubiri neno, endelea kuhubiri neno. Wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Waliwakamata wakawaingiza gerezani. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu walikuwa wakihubiri kwa jina la Yesu Kristo. Walikuwa wakihubiria watu kwa jina la Yesu Kristo. Usifadhaike, usihuzunike, usihuzunike, kwa maana Kristo naye aliteswa kama jinsi ambavyo utakavyoteswa na wewe kwa sababu ya neno la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000. Ya watu waume, hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000 ya watu 5,000 ya watu waliokoka, watu walioamini lile neno la Kristo ambalo ya Yohana na Petro waliokuwa wakihubiria watu. Wao walikatazwa ya kwamba msihubiri neno tena katika jina la Yesu Kristo, lakini wao hawakuliacha neno kulihubiri, waliendelea kuhubiri neno. Na kipindi walipoendelea kuhubiri neno, watu walibadilika, watu waliokoka, watu waliziacha dhambi, watu waliacha tamaa, watu waliacha njia zao za uovu, na wakamrudia Kristo, na wakaendelea njia za Kristo. Lakini wao waliona ni kwazo, wakafadhaika sana, wakawaweka ndani. Lakini katika hayo yote watu walioamini ilikuwa pata 5,000, watu 5,000. Uniambie, watu 5,000 waliwafunga watu wawili, watu wawili wameokoa watu 5,000. Neno la Mungu alifungwi, mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu alifungwi. Wewe unayefunga watumishi wa Mungu, jua kwamba unafunga watumishi wa Mungu, lakini neno la Mungu alifungwi. Utanifunga mimi, lakini hautamfunga Mungu, wala hautalifunga neno lake. Hautalifunga neno lake. Paulo alipokuwa akifungwa alikuwa akiandika barua nyingi sana, nao ziliwafikia watu. Neno la Mungu alifungwi. Naye akasema kwamba hata niliteswa na kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu alifungwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo alisema ya kwamba aliteswa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu alifungwi. Walimtesa Paulo, wakamtesa, wakampiga kwa sababu ya jina la Yesu Kristo, lakini neno la Mungu alikufungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu alikufungwa. Walimtesa Paulo kama mtenda mabaya, kama mtenda dhambi, lakini neno la Mungu alikuweza kufungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaishuhudia kazi ya Paulo alivyofanya. Neno la Mungu alifungwi, mpendwa. Asikudanganye mtu ya kwamba neno la Mungu lafungwa. Neno la Mungu alifungwi, na neno la Mungu aliwezi kufungwa hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Waliwaweka Petro na Yohana gerezani kwa sababu ya watu ambao walikuwa wakihubiria kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu wao walikuwa washaambia kwamba msihubiri tena kwa jina la Yesu Kristo.
Tumewaonya msihubiri tena kwa jina la Yesu Kristo, na tutakapowaona basi tutawaweka ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wao kwa sababu ni Mungu ambaye aliyekuwa ndani yao, ni Mungu ambaye anatumikisha, neno la Mungu alikufungwa. Wao walipigwa, wakateswa kama watenda dhambi wakubwa, kama wevi, kama watu wenye kutenda mabaya. Lakini neno la Mungu alikufungwa, ndugu yangu. Neno la Mungu alikufungwa. Waliendelea katika njia zao. Wengine waliwekwa kwenye mapipa. Wengine waliwekwa kwenye mapipa, lakini hawakuacha neno la Mungu. Wengine waliburuzwa na farasi, lakini walisema mimi na Kristo tutakufa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu alifungwi. Neno la Mungu alifungwi. Shika sana ulicho nacho. Shika sana ulicho nacho. Shika sana ulicho nacho. Asije mtu akakudanganya, asije mtu akakudanganya akaharibu lile neno la Mungu lililo ndani yako. Haleluya. Shika sana ulicho nacho. Asije mtu akakudanganya akaharibu kipawa ambacho Mwenyezi Mungu amekupa. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi, na pendo la Baba yetu Mungu liwe pamoja nanyi katika jina la Yesu Kristo. Amen.